Sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba katika point zote, entry point, mipakani na bandarini, hakuna bidhaa ambayo itaingia ya hizi za sanitizer na za msimu huu za hili gonjwa la coronavirus ambazo zitakuwa hazina viwango.
Hapo hatupangi bei elekezi na hatuna mandate hiyo ya kupanga bei elekezi. Tunaweza kuingilia kati na kufanya uchunguzi na kuona kama kuna hizo njama za kuharibu soko, ushindani katika soko na kuchukua hatua stahiki kwa jinsi inavyopasa.
Mpaka sasa mahitaji ambayo tumeyapokea kwa haraka ni karibia lita 350,000. Lakini kadri ninavyoenda naona mahitaji yanazidi kuongezeka. Na uwezo wa viwanda vyetu, so far tuna viwanda vitatu ambavyo tayari vimeshaanza kutengeneza na tumeshaanza kupokea bidhaa.
Kubwa ambacho tumekiona, bei za viwandani, yani farm gate price, ni chini ukilinganisha na kwenye pharmacy au maduka ya madawa zile bei wanazouza. Sasa na tumekubaliana kwamba sisi kama Watanzania lazima tuweke utaifa na utu mbele kabla ya faida. Sasa wale ambao wameona kwenye janga la corona ni fursa kwa wao kupata bei inayopitiliza, yani faida inayopitiliza, nimeelekeza FCC na TBS kufanya msako nchi nzima. Wale tutakao baini wanapata faida maradufu kupitiliza, maana tumeshajua farm gate price ya viwanda vyetu hapa, basi tutawafutia leseni ili wawe fundisho kwa wengine ambao wanafanya hujuma za kuficha sanitizer ili ziwe adimu mtaani, bei iweze kupanda sana.